Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Simba Pro? Mimi naitwa Heavyweight Dula. Nipo hapa makao makuu ya shirika la habari Tanzania TBC pamoja na Bongo FM. Tupo kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na klabu pendwa kabisa Tanzania, Simba Sports Club. Na leo tupo na Emmanuel Mwayombo hapa, atakuwa akitupa mambo mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kama Simba wana mpango wa kuongeza mchezaji, wachezaji gani wanahusishwa na vitu kama hivyo, basi ataweza kutuambia hapa kwa kina, au sio bwana?
Naam.
Lakini vile vile kuna group la WhatsApp kwa ajili ya mashabiki wa Simba ambao wanapenda klabu ya Simba kupata taarifa mbalimbali na nini. Cha kufanya, tuma ujumbe kwa namba 0626629644 kuomba kuungwa kwenye group. Utapewa utaratibu wa kufuata, then utaweza kuungwa kwenye group. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Sasa nafikiri tungekuja moja kwa moja kutizama wachezaji ambao wanahusishwa. Basically ni wachezaji takriban watatu hivi wanne.
Naam.
Nimesikia kwanza kuna taarifa ya Feisal Salum Fei Toto, Zanzibar Finance, ambaye of course ni Tanzania Finance, yule ni fundi anaongoza magoli nafikiri so far, assist yao assist 7.
Fei Toto siku hizi anaitwa Tanzania Finest. Talented boy. Ana assist 7. Yes. Yeah. Naam.
Kwa hivyo anahusishwa kutua Simba. Vipi taarifa zake zipoje huyu?
Kwanza hii bana, niwaambie mashabiki wa Simba, najua wengi wananiamini kwenye taarifa kama hizi za usajili. Ishu hii bwana bado haipo. Yaani ishu hii haipo. Fei ni mchezaji wa Azam na hata Simba wanaheshimu, wanajua bado ana mkataba. Kwa hiyo kwa sababu hadi mwaka huu msimu huu ukiisha, Fei atabakiza mwaka mmoja Azam FC.
Ndio. Mwaka mmoja. Ndio, ndio.
Kwa hiyo bado hakuna dili kama hii, na kama ulivyokuwa unawasikia Azam wenyewe wamekuwa wajeuri sana. Labda mtu ambaye hajui, Pyramid Football Club kutoka Misri iliweka bilioni 2 za Kitanzania, bilioni 2 kumpata Fei.
Kama dola milioni 1 hiyo.
Yes, walitaka kumpata Fei. Azam wakasema watoe dola milioni 3.
Wamekataa bilioni 2.
Ehe, wamekataa. Yaani kwa hiyo hapo unapata picha kwamba moja kwa moja ina maana ili ukavunje mkataba wa Fei Toto inabidi uende ukatoe bilioni 3, wakati kuna wachezaji wengi sana unaweza ukanunua kwa milioni 500 500 kama Mpanzu si milioni 500 na pointi. Na wakaja wakawasha moto kwenye timu yako ukafanya vizuri, lakini mwisho wa msimu sasa Fei mkataba wake utabaki mwaka mmoja, lazima thamani yake itapungua.
Wakawasha moto vizuri.
Kwa hiyo Azam wamekuwa kama hawataki kumuuza Fei, na hata yeye mwenyewe amelizika kwa sababu hiyo dili ilikuja na anajua kabisa Fei bwana Piramidi wanataka. Wamesema wametoa bilioni 2, angekuwa mchezaji ambaye anataka kwenda kucheza nje angepushi.
Ange push.
Kama sio hivyo tu Kaizer Chiefs nao. Walifika dao.
Nabi.
Yes, walifika dau. Waliweka dau pia kwake, wanamhitaji. Lakini kimya bado vile vile Azam msimamo wao ule ule, wanamwambia bana toa bilioni 3 sisi tukuachie kijana wetu. Na kijana ametulia kwa sababu angekuwa mwingine angepush, angesema nini nikacheze PSL basi, ngoja ni push niondoke.
Ndio.
Amekaa kimya.
Lakini kuna taarifa kwamba Simba waliwahi kujaribu kutaka yani kama vile
Ilikuwa ni kipindi cha dirisha kubwa kile.
waliulizia mkataba wake, yani kwamba kama wanaweza kumsajili.
Waliulizia, lakini mwisho wa siku ikawa hivi chenga nyingi.
Sasa hapo ndo watu wanataka kujua hapo. Yani walivyoulizia majibu yalitoka kwamba dau la Feisal ni kubwa,
No, Azam walisema wamuuzi Fei Toto. Azam walisema hawamuuzi Fei Toto.
full stop.
Ya.
Kwa hiyo
Hawamuuzi Fei Toto, bado wana mahitaji naye. Kwa mwisho wa siku watu wamekuwa wakitengeneza tetesi hizi nyingi, ni mwisho wa siku content, si unajua tena mjini watu wataishije.
kwa kifupi Feisal Salum hayupo kwenye mipango. Tunaweza kusema Feisal hayupo kwenye, yupo anamuhitaji, ndio.
Fei yupo kwenye mipango ya Simba. Yaani hata kocha wa Simba anatamani kuwa na mtu kama Fei kwa sababu unajua yule ni attacking midfielder. Mwanzo alikuwa kiungo wa ulinzi, lakini tangu amepandishwa pale juu na namba zake zimeenda kuwa kubwa Azam.
Zina of course anafunga na ana assist.
Akiwa Azam kwa sababu yeye ndio amekuwa kama mwenye timu, yani anaamua afanye hivi na kuna siwezi kuisema hapa. Kuna mchezaji mwenzie anamshawishi kutoka ile timu yake ya zamani. Anamwambia na wewe unachelewa sana, njoo upige hela huku. Kwa hiyo ukashangaa dirisha kubwa, mimi na wewe tunakaa hapa na kwamba bana kuna mchezaji huko watu washapita naye. Ni vitu vya kawaida.
Kwa hiyo hii tunaiwekaje? Hii tunaiweka kwamba mipango Simba walikuwa nayo, lakini gharama za kumng'oa Fei Toto Azam haziwezi kufikiwa na Simba.
Yaani mimi siamini kama Simba hawafikii gharama hizo. Azam hawataki kumuuza. Azam hawataki kumuuza.
Kwa hiyo tuiweke hivyo.
Kwa hiyo inawezekana mwisho wa msimu dili hii tukaja tukaa mimi na wewe tukazungumza, kwa sababu mimi watu wengi wamekuwa wakini DM wananiuliza wa vipi Fei Toto, vipi Fei Toto. Kwa sina jibu kwa sababu Simba dirisha dogo sili hawajaenda Azam kusema bwana tunamtaka Fei, hawajabisha hodi pale.
Ndio.
Umeona?
Kwa hiyo kwa kifupi
Na ukiangalia katika nafasi anaocheza yeye Simba kuna watu wengi, kuna Mpanzu, yes, kuna Awa, umeona, kuna Chasambi, yes, kuna Awesu Awesu, ana Kibu Denis anaingia na kutoka, unaweza kumtumia winga, ukamtumia kama mshambuliaji.
kuna Mpanzu, kuna Hwa, umeelewa, kuna Chasambi pia, kuna muda na Awesu ya kweli ukamtumia
Kwa hiyo ukiangalia Simba katika hilo eneo imeenea sana, lakini mwisho wa siku ukimpata mtu kama Fei una uhakika wa kufanya vizuri, kwa sababu mchezaji mwenye uzoefu wa mechi hizi kubwa, ukiwa naye kwenye kikosi chako una uhakika atanifungia mabao 10 kwa msimu, atatoa pasi za mwisho 10 na ngapi kwa msimu, inakuwa ni faida kubwa kwao.
kuna anaongeza kitu.
Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwenye ligi ya Tanzania, kila kocha anatamani kuwa na Fei Toto.
Kuwa na Fei Toto ya.
Yeah, Simba anatamani kuwa naye, lakini Azam wenyewe hivi sasa wamekuwa wagumu sana, sio ugumu kawafundisha nani.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Feisal Salum kutua Simba, tusubiri labda dirisha kubwa la usajili.
Naam.
Kwa mujibu wa Emmanuel Mwayombo ametupa tathmini nzuri sana kwamba Azam kwa sasa hivi kumwachia itakuwa ngumu, lakini kwa sababu atakuwa amebakisha mkataba wa mwaka mmoja baada ya msimu huu kumalizika, kuna possibility kubwa Azam akalegeza kamba na kuona bora aondoke kuliko kuendelea kumng'ang'ania akaondoka free msimu ujao katika dirisha kubwa, si ndio maana yake?
Naam.
Hiyo tumemaliza. Kuna bwana mdogo fundi sana anacheza Vipers pale, Allan Okello. Huyu naye anahusishwa kutua Simba Sports Club. Mimi pia nimeziona hizi taarifa na vyanzo mbalimbali vimeripoti, sio tu Tanzania, hata Uganda nimeona wameripoti kwamba Simba wameulizia uwezekano wa kumpata huyu. Hizi nazo zimekaa vipi?
Yeah, kwa taarifa nilizonazo mimi hizi za ndani kabisa, ni kweli Simba wamehitaji saini yake, na mtu ambaye alipendekeza jina lake ni kocha mwenyewe Fadlu Davids, kwa sababu anaamini bado anahitaji kiungo mshambuliaji mwingine, kijana mdogo ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga. Na hawajabahatisha, kwa sababu unajua huyu so mchezaji ambaye unaweza, so mchezaji mdogo kwanza.
Ndio. Ndio.
Huyu Allan Okello ameshaenda kucheza akiwa na miaka 19 tu, alitua Algeria, unakumbuka, kwenye klabu ya Paradou.
Allan Okello, yeah. Ndio, ya Paradou, yeah.
Alicheza vizuri, lakini kuna mambo fulani yakatokea, haikuwa poa. Al Ahly wa Sporting Club wanamkumbuka vizuri akiwa KCC.
Ndio.
Aliwanyosha sana akiwa nyumbani kwao kule. Ina maana ni mchezaji ambaye hana woga wowote. Unapokuwa naye kwenye timu yako, unaenda kucheza labda kombe la shirikisho, anakuwa anakuletea faida kubwa kwa sababu tayari mechi hizo anazifahamu.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinaendelea, mimi baada ya kupata taarifa hii nilikuwa naona na pia watu kuanzia wiki iliyopita wengi walikuwa wananiulizia. Mimi kuna wakala mmoja nilimcheki wa Uganda, nikamwambia naomba namba ya mtu mmoja wa Vipers.
Ndio.
Jana akawa amenitumia.
Ndio.
Asubuhi nikamtafuta. Pia nilimtafuta hadi Owino. Owino mwenyewe nilipomcheki tu akaniambia hii dili ngumu, mimi ninapomjua rais wa Vipers mbishi.
Ndio. Mulindwa Lawrence.
Mulindwa mbishi. Basi nikaenda kuchat na moja ya viongozi wa Vipers.
Ndio.
Akanambia bana, huyu mchezaji hizo taarifa na sisi tunazisikia kwamba Simba inamtaka. Sio Simba, akaniongezea na timu mpya Piramidi inataka saini yake.
Inataka saini yake. Ndio.
Akasema lakini sisi Vipers wakati huu hatupo tayari kumruhusu aondoke. Nikamuuliza kwa nini? Akasema kama umeangalia msimamo wa ligi kuu ya Uganda, tunaongoza kwa tofauti ya alama moja dhidi ya mtu anayetufuatia.
Ndio.
Katika msimu huu mchezaji ambaye ndio kinara wa mabao ndani ya timu yetu ni Allan Okello. Ana mabao 10 ndani ya michezo 13.
Yeah, of course. Ndio.
Hatuwezi kumpoteza mchezaji kama huyu wakati huu. Akasema tupo tayari kusikiliza ofa za watu, lakini mwisho wa msimu. Kwa walimaliza hivyo.
Ndio.
Ni kweli. Kwa hiyo hata mimi niliwaelewa Simba. Mimi siamini kama Simba wanaweza kupunguza wachezaji wa kigeni saizi kwenye kikosi chao, kwa aina ya wachezaji walionao. Kwa hiyo kila nikiangalia ile timu ilivyo, naamini Simba wamemweka Okello kwenye matarajio, yani kwenye matamanio ya baadaye. Yeah.
Lakini kuna wachezaji ambao wana underperform, kwa mfano Joshua Mutale, watu wanashinikiza kwamba aweze kuachwa na amekuwa na performance mbovu katika mechi kadhaa za nyuma. Umenielewa eh?
Kwa hiyo
Lakini kuna Fabrice Ngoma naye ambaye kuna sijui sasa hivi kwa sababu amerudi kwenye fomu yake, lakini kuna kipindi kama alikuwa anahusishwa kuondoka. Unahisi hakuna uwezekano wote wa mchezaji yote kuachwa na kuingiza mchezaji angalau mmoja wa kigeni dirisha hili?
Mimi siamini hivyo kwa sababu naamini Simba inajenga timu, na unapojenga timu kuna wachezaji ambao wana kliki mapema, kuna wachezaji wanaochelewa. Mimi Joshua Mutale bado siamini kama amefeli Simba. Nikikumbuka mechi zake za mwanzo hakuwa kama alivyo hivi sasa.
Ndio.
Kitu ambacho kinamtesa Joshua hivi sasa ni pressure ya nje ya uwanja. Kwa hiyo mimi nafikiri Fadlu Davids na wenzake watumie vizuri uongozi wao, wakae naye chini, yule bado kijana, waongee naye, wamwelekeze yani maisha ya kawaida, anaweza akaja akaperform.
Ndio.
Kwa sababu tunakumbuka hata Miquissone alikuja kipindi kile wakati mwanzo mwanzo wa kuwaka, Lakini kadri siku zilivyozidi kusogea akaja kuwaka. Kwanza kitu cha kwanza ni kumpunguzia pressure. Mimi naamini anaweza akaja kukaa sawa. Akishindwa hadi mwisho wa msimu, hapo sasa ndio unaweza kusema bwana, hebu Allan Okello njoo ukae hapa.
Ndio.
Kazi yako, maana mimi najua Okello, mtu kama Okello ni kama Mpanzu tu, akija kwenye timu hana pressure, yule ameshazoea.
Kweli kweli.
Mutale ametoka Power Dynamo amekuja hapa. Power Dynamo ni timu ya kawaida, lakini Okello ameshapita KCC, akacheza CAF Champions League nakumbuka kipindi kile, wakaingia makundi kombe la shirikisho, akampiga Zamalek kipindi kile.
Makundi. Makundi pia ya CAF Champions League 2018.
CAF Champions League. Yes, alikuwemo, alikuwa bado kijana mdogo.
Yeah.
Ina maana sio mchezaji ambaye atakuja Simba akaanza kuogopa tena.
Akaanza kuogopa ya.
No, ameshakoma miaka 24, ina maana anaweza akaja huko ni miaka 25. Kwa hiyo kwangu mimi naamini bado ipo nafasi ya Joshua Mutale kuonyesha uwezo wake. Fabrice Ngoma, kwa mimi nilivyosikia, Ngoma mwenyewe ndo alikuwa Simba alikuwa anataka muongeze mkataba.
Ndio.
Nafikiri anaweza kumuongeza kwa performance ambayo anayo.
Yeah.
Lakini yeye alikuwa njia panda, alikuwa haeleweki, yani alikuwa kama na saini si saini.
Yeah.
Lakini sio Simba alimwambia bwana ondoka, hapana.
Yeah.
Na saini si saini, na saini si saini.
Kwa hiyo alikuwa kwenye mipango ya Simba Sports Club.
Yes, yeah. Na lazima awe kwenye mipango ya Simba, yule ndo mchezaji mwenye uzoefu. Unapomzungumzia Fabrice Ngoma, tayari ameshachukua michuano mikubwa hii ya kombe la shirikisho.
Kabisa akiwa na Raja Casablanca.
Akiwa na Raja Casablanca aliifunga timu yake ya zamani nakumbuka Vita Club katika mchezo wa fainali ambao Raja ule mchezo wa kwanza walifunga magoli mawili ya offside, nakumbuka vizuri sana.
Vita Club, yeah. Ndio. Kweli unakumbuka vizuri sana. Ya, sasa hii ya Okello tunaimaliza kwamba Simba wanamhitaji, lakini pia naye itakuwa ngumu kumpata dirisha hili, labda mpaka mwisho wa msimu
Magoli. Yes, kwa mujibu wa viongozi wa Vipers hawapo tayari kumwachia sasa hivi.
wa Vipers. Kumwachia sasa hivi itakuwa ni ngumu. Wanachuana kwenye ubingwa hawa.
Ila mimi najua kwenye kibunda hakuna kitu kinachoshindikana. Kwa sababu nimeangalia thamani yake ni kama milioni 600 hivi.
Kinachoshindikana eh? Lakini huyu Mulindwa nafikiri unakumbuka kwenye sakata la Manzoki alivyokuwa mbishi mpaka Simba akasema bana basi ngoja tusubiri hiyo miezi miwili mnaosema yuko nayo, na ilikuwa ni miezi miwili. Achana na hii ya Okello ambaye ana mkataba mrefu.
Mpaka 2026 Juni.
Sasa huyu Manzoki alikuwa na miezi miwili, lakini Mulindwa akasema mimi hapa simwachii mchezaji mpaka amalize miezi miwili, au kama mnamtaka toeni dola, ilikuwa dola 200,000 nafikiri kama milioni 400. Wakina Magoli wakasema hapana.
400 na point.
Kwa hiyo sasa ndo narudi pale pale, wasiwasi wangu ni kwamba Mulindwa ndo yule yule na bado yupo Vipers na safari hii anataka ubingwa, atakubali kumwachia?
Mimi nilivyowasiliana na yule kiongozi amesema mwisho wa msimu atakuwa tayari kusikiliza ofa. Ila sio saizi dirisha dogo.
Okay. Kwa hiyo huyu naye issue yake kama Fei tu kwamba mwisho wa msimu Simba wajaribu.
Simba ya kabisa kabisa, yani kwa safari hii ni ngumu sana kutimia kwa sababu kwa timu inayotaka ubingwa Vipers wanatamani sana kuwa kama Simba. Simba inavyofanya vizuri kimataifa. Unajua wao ndio ilikuwa timu ya mwanzo mwanzo ile kwa ukanda wetu kufanya vizuri, wao na Gor Mahia, lakini sasa hizi wamepotea, hawapo.
Ndio wamepotea, wapo.
Afu mwanaume mwingine anatamba kwa nao wanatamani kufika katika ile hatua.
Wanatamani ya.
Lakini mimi naamini Simba kama wamedhamiria kumpata Allan Okello hawezi kushindwa.
Hawawezi kushindwa.
Huyu ni kama waliweza Mpanzu si ilibuma dirisha kubwa.
Ndio
Lakini si wametulia mwisho wa siku. Huyu hapa Mpanzu watu wanafurahia.
wanafurahia, ndio.
Najua mashabiki wa Simba wamechanganyikiwa na Allan Okello. Kwanza ukitajiwa numbers tu. Kiungo mshambuliaji na goli 10 ndani ya mechi 13. Kwa mtu anaanza kukupigia hesabu hapo, bwana, nina Mpanzu kwenye timu yangu.
Ndio.
Akija anaweza akafunga goli 10, nitakuwa na Okello atafunga goli 10, nitakuwa na Awa atafunga goli 10, Ateba na mwenzake nani Mukwala nao watanichangia goli 10.
Na Okello Mukwala nao wanafunga.
Kwa hiyo ni kitu kizuri. Mimi naamini Simba bado inajijenga. Wana kikosi kipya ambacho hata msimu huu nimeshangaa performance ya Simba. Yaani nimeshangaa imekuwa juu ghafla. Sikutegemea, mimi nilikuwa nategemea yani kwa najua Simba wanatengeneza timu, ina maana wakati kama huu wale wachezaji ndio wangekuwa wamezoeana, lakini ghafla tu mwalimu ametengeneza mfumo wake na mbinu zake, falsafa yake, vijana wameielewa mapema, wameclick na faida wanaoipata kama kwa Mpanzu amekuja hapa amekaa miezi mitatu.
Ulikuwa unajua itaanza chini tu mfumo wake.
Unajua Simba wanamlipa yule bwana mdogo milioni 20 Mpanzu ya ndani, yani Mpanzu amelipwa mishahara miezi mitatu hachezi.
Ndio, ndio achezi, ila alikuwa anafanya tu mazoezi na wenzie na nini.
Ukitaka kujua ni maana Simba anafanya mazoezi na wenzie na ndio kitu kilichomsaidia hata tumemuona juzi anavyocheza, sio mgeni tena.
Kama vile alikuwepo kwenye timu.
Na ndio maana umeona hata mwalimu akaamua kutuwekea kitu kipya, akamwanzisha Mukwala, akamwanzisha Mpanzu, akamwanzisha Awa na Awesu. Akawa anajua Mukwala na Mpanzu wanakimbia kimbia.
Ndio
Hawa wawili wana utulivu.
wana utulivu, wanatengeneza.
Yes. Ni partnership hatari sana hii kwenye ligi kama itaendelea kuwa hivi.
Of course huyo Allan Okello ni wa pili. Watatu ambaye nafikiri hata wewe mwenyewe tetesi zake umezisikia ni Kipre Junior bwana mdogo ameshacheza hapa, alikuwa kinara wa assist msimu uliopita, akauzwa MC Alger kwa dau kubwa tu ya, kwa hivyo naye anahusishwa kwamba Simba wanamhitaji kwa mkopo kwa sababu wamechungulia, wameona hapati namba katika kikosi cha MC Alger.
Milioni 600.
Hizi taarifa vipi wewe unazo na ni za kweli kwa asilimia ngapi?
Dula na mtazamaji wa Simba Pro, nisiwe mwongo, yani hizi taarifa naziona mtandaoni, nimejaribu kufuatilia, ni hata kwa vile vyanzo vyangu vya ndani vile sijaona mtu yoyote ananiambia kwamba huyu mtu Kipre anatakiwa Simba, yani sijaona.
Kwamba hichi kitu kipo.
Lakini ni mchezaji mzuri kama unampata, kwa sababu nikiangalia unampata Kipre Junior aje kusimama upande ule wa kushoto, ukawa na Mpanzu anaanzia upande wa kulia, alafu pale juu unaweza ukampa nafasi hata bwana mdogo Ladack Chasambi, ukampa Awesu Awesu na mwenzake Awa, wakawa anacheza lile eneo, utakuwa umetengeneza kitu kikubwa sana.
Ndio. Ya, sana sana.
Utakuwa na timu yenye kasi na yenye hatari sana, kwa sababu hata wapinzani watakuwa na kuogopa kukushambulia, kwa sababu Simba ilivyo tu hivi sasa, ni ukifuatilia wapinzani wengi wanaiogopa Simba kwenye kushambulia, hasa kutokea pembeni.
Wana kweli. Ndio.
Wale wachezaji wa Simba wanaotokea pembeni wana hatari sana.
Wana hatari ya.
Sasa unampata na Kipre Junior inakuwa balaa. Lakini mimi niwe mkweli kwenye hii dili, hii dili mimi bwana hapana, yani sina uhakika na yani kuhusu issue ya Simba kumtaka Kipre Junior. Nachojua nimeiona tu mtandaoni na nimejaribu kufuatilia.
Na unajua mara nyingi watu wanasema lisemwalo lipo na kama halipo
Linakuja. Sami.
kwa kukiangalia tu kikosi cha Simba na kwa kuangalia uwezo ambao ameuonyesha Kipre akiwa Tanzania katika kikosi cha Azam FC. Unajua huwezi katika mafanikio ya Azam kushika nafasi ya pili baada ya muda mrefu kupita, huwezi kuacha kumtaja Kipre Junior pamoja na Feisal, si ndio?
Kipre Junior. Naam. Naam.
Unavyoiona Simba kweli inawezekana kuna labda kuna viongozi wanafikiria kumsajili hata kama haujazisikia hizo taarifa.
Yani mimi sitashangaa. Bana, Simba ina winga kama Kipre Junior.
Kwa sasa hivi haina winga kama Kipre Junior.
Anayecheza ile staili ya Kipre Junior, wewe nitajie nani? Hao wengine wote ni mawinga. Mfano Awa juzi ametumika kama winga.
Ndio.
Awa ana kasi na akili nyingi, ndio maana anatengeneza namba nyingi sana.
Ana akili nyingi, ndio.
Umeona? Awa akitoka pembeni anaingia ndani pa analifuata boxi.
Ndio.
Ukija kuangalia Mpanzu anatumika kama winga naye, ni hivyo hivyo kina Lada kini, yani ni wakasi, lakini Kipre ana kasi na akili nyingi sana, ana nguvu pia.
Ni wana kasi zaidi. Ana akili, ana uwezo wa kudribble.
Yaani Kipre anaweza akachukua mpira katikati ya uwanja na msichukue.
Ndio.
Ndio maana mabeki wengi msimu uliopita walikuwa na lamba nyasi. Na kitu ambacho aliprove msimu uliopita alikuwa anafunga. Unajua yule bwana mdogo wakati anacheza Azam, hata mshahara alikuwa achukui yeye, na mshahara analipwa mama yake. Alikuwa analipwa dola 5,000 kama milioni 12 na point. Ila analipwa mama yake kule, afu mama yake ndo anamtumia za matumizi huko.
Okay.
Alikuwa ni mtoto mdogo sana.